Wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahidun alkiram, السيدون والسيدات, أحييكم بالتحية المباركة من عند الله جل في علاه. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue fursa hii ya kipindi hiki muhimu mno kukupeni nasaha ya shahru Rajab. Mwezi wa Rajab una majina mengi, karibia 30 au 28. Shahrul Fard, Shahrul Asam, Shahrul Asab ni mwezi kipofu ambao ndani yake ukiheshimiwa kutokupigana vita, lakini pia ni mwezi wa kumiminisha rehma zake Allah jalia, lakini pia ni mwezi wa kipekee, na kwa sababu kuna kheri na sisi tumehusiwa mambo ya kheri, basi kuna neno ambalo nafikiri litafidisha umma nyie pamoja nami. Lakini kabla ya hapo, siku nyingi tunazungumzia qisasul anbiya. Leo naomba kwa hisani zenu nizungumzie hayati sahaba au hikayatu sahaba, kitabu cha Sheikh Maulana Yusuf Kandhlawi rahimahullah, katika wajukuu au watoto wa Maulana Elias rahmatullahi alayhi kutoka Nidhamuddin India. Mwanachuoni amefanya juhudi, Allah amlipe, wallahi amlipe badala. Nasi tunasema rahimallahu mashaikhana wa ulamaina, Mwenyezi Mungu awawie rehma, awarehemu na awaridhie mashekhe zetu na wanachuoni wetu. Huyu amealaf kitab Hayati Sahaba fi asirna hadha, zama zetu hizi ngumu. Ile jitihada alivyoifanya, wanasema kana kwamba amechukua ile bahari nzima ameifinyanga akaingiza ndani ya chungu, namna alivyowakusanya sahabaze Mtume sallallahu alaihi wasallama bila ya mapungufu. Tupo haja ya kumwombea dua. Nipite baadhi ya kisa kirama, kwa sababu hali yangu si nzuri sana, na zukamun wa sudaun shadid, ni hali ya mafua, na hiyo yote ni rehma ya Allah. Kitabu kina milango mingi na hii ni juzul awwal, ni sehemu ya kwanza ya Hayati Sahaba. Naomba nikisome. Mlango unasema babu tahammulu sahabati radhiyallahu anhum ashadaid fi da'wa, tahammulu Abdullah bin Hudhafata ashadaid, kitabu Hayatu Sahaba, uvumilivu wa mateso wa Sayyidina Abdullahi ibn Hudhafa, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, yalompata ndugu yetu Abdullah bin Hudhafa miongoni mwa maudhi kutokana na mfalme wa nchi ya Rum, na chanzo cha kubusiwa uso wake na amiri wa Waislamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Mungu awie radhi wote wawili, pindi aliporudi katika nchi ya Maka. Ameeleza Imam Baihaqi na Ibn Asakira kutoka kwa Rafi' anasema alielekeza jeshi Umar mwana wa Khattab kwenda mpaka nchi ya Rum, na katika jeshi lile kiongozi alikuwa ni huyu bwana Abdullah bin Hudhafa. Abdullah bin Hudhafa ni miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaposoma hayati sahaba, kwa heshima yake itakiwa iwekwe kwenye kitu kabisa, isishikwe tu mikononi hivi. Mkumbuke damu za masahaba ndo mbolea za dini tuliokuwa nayo leo. Mwenyezi Mungu awie radhi Wamefanya mambo makubwa pengine dhidi ya walotuzaa, na yote ni fikra juu yetu. Wamejaribu kuwapenda watu ambao hawatofikiri hata kuheshimu juhudi zao wala kuombea dua, na mara nyingine watawalaani, na ndo yaloenea leo. Lakini Mustafa sallallahu alaihi wasallam amesema, as-sahabati kannujum, masahaba zangu ni kama nyota, in tuti'uhum tahtadu, mkiwaheshimu mkiwatii mtaongoka. Sahaba yoyote tukimshika, alfalah alfawzu walfalah fi dunya wal akhirah, umefuzu, umefanikiwa, umefanikiwa. Sasa Abdallah bin Huzafa ameenda mpaka Roma. Walivyofika mpaka nchi ya Roma wakatekwa. Walivyotekwa na mfalme wa kule, wakajiintroduce, wakasema sisi ni Waislamu, sisi bila kificho hatufichi imani yetu, na tuna imani kali kumtumaini Allah chini ya kivuli cha kiongozi wetu Mtume Muhammad. Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Allah ndo malengo yetu, hatujaja kwa ajili ya dunia. Kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katiba ya maisha yetu sisi ni Qur'an. Kwa hiyo sisi ni wale Waislamu. Akafurahi sana mfalme yule, akafurahi furaha kubwa ya kuwapata Waislamu mikononi mwake, kwamba wameingia katika timing yake. Akawaeleza, unaonaje bwana mkawa manasara, kaacha Uislamu, alafu tushirikiane katika mamlaka nilokuwa nayo. Anajua sifa ya Waislamu, anajua utukufu wa masahaba. Huyu ni mnasara. Halaka an tanassara wa ushrikaka fi mulki wa sultan. Sasa yeye kama president ataka kuwaingiza katika uongozi na utawala bila kupigiwa kura. Sawa, anajua akimpata sahaba mmoja wa Mtume karama yake ni jambo kubwa. Mkitaka mtafute watu wajanja duniani, basi hakuna mjanja kama sahaba wa Mtume Muhammad. Wafalme wote walikuwa wakiwapigania hawa. Kaabu bin Malik alivyofanya makosa yake ya kukhilifu vita, alitumiwa barua spesheli kutoka kwa mfalme wa Syria Sham, akimwambia qad balaghana anna sahibaka qad shafaka fata'alau nuwasik, tumepata ripoti umeshabwagwa. Mwenyezi Mungu hajakuumba we ni darun hawanun, una unyonge na udhalili kiasi hicho, mambo yako yanatakiwa everywhere. Fata'alau nuwasik, sisi tunakuomba uje hapa, alafu ukishakuja tukupe makazi, tukupe sehemu, kwa sababu masahaba wa Mtume wote ni watu dunia wanaijua nje ndani, ndani nje. Akitaka mvua inyeshe kwa dua zako na karama zake zitanyesha, njoo. Lakini kwa sababu naye ametambua maneno yale aliyosema Umar, tulikuwa sisi wanyonge dhalili, fa'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu alitupa heshima na utukufu kupitia Uislamu. Kwa hiyo anayedhani kwamba atapata heshima nje ya dini hii, huyo kakwama. Akaichana sema, na hii pia vile vile ni mitihani mikubwa sana. Tamam. Sasa anaambiwa, unaonaje tukupeni mamlaka ya kidunia lakini mwe manasara. Akasema Abdullah, lau a'taitani jamia ma tamliku, ya reti utanipa unayomiliki na hata Waarabu wa ulimwengu mzima wanaomiliki, ala an arji an dini Muhammad, ili nitoke katika dini ya Mtume Muhammad, tarfata ainin ma faaltu, kwa mpepeso wa jicho siko tayari pia. Yani hata uniambie ni irtadi kwa sekunde hiyo ya kupepesa jicho afu niendelee na Uislamu ili unipe, sipo tayari. Hii ni thabata, istiqama hii.
Sipo tayari. Akaambia idhan aktuluka, je, kama nitakuua? Akaambia antawadhaka, hiyo ndo kiu yangu sasa. Hapo umelenga, umekuja sehemu yangu. Alokuambia Muislamu anaogopa kufa nani? Hakuna kuogopa kufa, kwa sababu watu wote watakufa. Sema njia ya kufa tofauti, kuna kutangulia tu na kuchelewa. Simtishe mwenzio, usimtishie kifo. Wewe unayeua one day yes, na wewe utakufa, alafu utakutana kwa Mwenyezi Mungu. Na leo kuna watu wameua watu hapa sasa hivi, sasa nao wamekufa, wanaenda kukutana na damu alizozimwaga. Namtanguliza mwenzio, na kati hiyo njia huna budi, lazima utaenda. Ina haja gani? Akaambia tamam. Fa amara bihi bisulib, akaamrisha wasulubiwe. Waqala lirrumat, kisha akawaambia wale walenga shabaha, rumati watupa mikuki, irmuhu qariban min yadaihi min rijlaihi, wapigeni mishale karibu karibu na mikono, karibu karibu na miguu. Wa huwa ya'rif wa huwa yaba, wa huwa ya'rif an-nasraniya wa huwa yaba. Yani yule mmoja unampiga, mwingine unamkosa, ile tia tia hofu hofu ile changanya changanya ile, angenchoma kweli ujue. Sasa mtu apiga uta ule unakupita hapa kidogo tu utoboe shingo. Ambia vipi wewe, tartadi bado? Ambia bado. Nyie pigeni mpaka mchoke. Watu wameshusha mikuki ile. Fa amara bi unzil, akasema hawa bado. Akaamrisha washusheni. Walivyoshushwa, daa biqidrin fasubbu fiha alma, akaagiza sufuria likamiminwa maji. Sufuria kama hilo hapa, likawekwa maji, likapashwa hatta ihtaraqat, mpaka kile chungu kiwakawa chekundu total. Baada ya kuwa kile chungu chekundu, kisha thumma amara bihi an yulqa fiha, akaamrisha mtu mmoja atoswe kwenye lile jungu lile la mafuta. Akatoswa mule. Unajua habari la maji tena, akipata moto, sorry, sio mafuta, japo wengine anasema mafuta. Basi dakika chache Muislamu kakauka kama samaki, meno macho yote vishafumuka. Sayyidina Abdallah anaona sahaba Mtume waliokuwa chini yake namna vile wanavyopata shida. Kilichoendelea baada ya hapo, wakaonekana wanaambiwa kuweni manasara hawataki. Ikabidi akasema mchukueni na huyu Abdallah mwenyewe mpelekeni. Akabebwa fi quyud, akiwa amepigwa pingu. Wakati anapigwa pingu zile, akipelekwa pale, akaonekana analia, innahu baka, analia. Yule bwana akasema, yule askari kumwambia mfalme, analia sahaba. Akasema fadhanna annahu jazaa, atakuwa ameogopa. Ruduhu, mleteni. Mi kiu yangu si kuwaua tu, nitakawartadi. Alivyokuja akamwambia, sasa unaona bwana, unaona mchezo kufa, ingia basi katika dini ya Umasihia. Fa aba, akamwambia staki. Akamwambia idhan ma yubikik au ma abkaka idhan, kwa nini sasa unalia? Akaambia mimi silii kutokamana na kutokota kwa chungu hiki, lakini alfursatu la tataqarra, nafasi hazijirudii. Kuna nafasi muhimu tunaitafuta, na hii ni nafasi ya kufa kwa ajili ya Allah. Ile golden chance, fursatu dhahabia imepatikana fi saatu sufur, dakika ya mwisho. Kile nilichokuwa na kidream kukisachi siku zote, leo hadharani kimenijia. Yani naokota dodo chini, naokota, yani anafurahia kitu gani? Bainisha. Nafurahia huko kufa, ndo nakufa kwa ajili yake Allah.
Sasa kufa kwa Mwenyezi Mungu, kinachonilia kinachonisimanga, roho yangu ni moja ndo inakufa kwa ajili ya Allah. Nilikuwa natamani ningekuwa na roho nyingi, kama biadadi sha'ratin ala jasadi kull wa kullu nafsin tulaqa fillahi wahidan ba'da al-akhar. Nilikuwa natamani sasa ningekuwa na roho moja na kufa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kwa ajili ya Mungu. Sasa kufa kwa mara moja ndo nalia. Angalia, niwaishe basi. Niwaishe basi. Angalia sahaba hawa. Yule bwana akasema kumbe kukua hakuna shida. Tamam. Akamwambia khalas. Basi unywe pombe kidogo. Hiyo ndo sigusi. Bora hata mauaji. Ambia tamam. Akamletea mwanamke akacheza naye. Na hii nitafanya khutba ya Ijumaa, lakini nitaiongelea kwa upana. Hapa haitoshi. Yule mwanamke kwamba pengine atateleza, lakini wapi. Na yule mwanamke alishindwa pia. Alishindwa kabisa kabisa kufanya naye chochote. Alipewa ibtilaa nyingi. Yule mfalme akamwambia, halaka an tuqabbir ra'si wa ukhalli anka wa an jami usara almuslimin. Rai ya mwisho, unaonaje? Unaonaje ukaja ukanibusu katika paji langu la uso? Kuna maneno matamu hapa katika Hayati Sahaba, lakini kitabu kilikuwa siku nyingi kabatini, basi nikikifungua kina harufu chanipa mafua. Umeona? Kinuse uone. Nguo tunaziweka kuzihifadhi vizuri, lakini vitabu unatupa tupa tu na kwa nyumba ya mende. Kuna maneno mazuri lakini nitayanukuu. Basi walillahi alhamdu. Akasema, unaonaje uje kunibusu usoni? Sikuachie bure. Angalia heshima wafalme wakiwatukuza Waislamu. Unaonaje uje unibusu? Kunibusu tu. Anasema faqultu fi nafsi aduwwun min a'da'illah, eti adui katika maadui wa Allah. Hal uqabbir ra'sahu, ni mbusu uso, aniache huru mimi na Waislamu tusife. Basi alistaghith kwa Mola wake akisema, ya Rab, wallahi mimi utanisamehe na wala sidharau ulichokiumba, lakini mimi huyu siendi mbusu, mimi naenda kumtemea mate ya saa katika uso wake, lakini itakuwa silence, kumuingiza mjini hawezi kutambua. Akasogea pale akaonesha kama kumbusu, lakini alimpa tak mate yale. Basi baada ya pale akaona bora tufanyiwe hivi ili tusiuliwe Waislamu. Hata sahaba wenzie walichukizwa na hilo, wakasema huyu bwana namna gani? Tumefanya istiqama mambo mengi, lakini leo ashindwe kustahimili hili, mpaka wanafika kwa Amir al-Mu'minin Umar. Ndo hapo Umar akatangaza haqqun ala kulli muslimin an yukabbir rasu Abdullah bin Khudhafata wa ana abna, ni haki juu ya kila Muislamu aje kumbusu Abdallah kutokamana na nia yake. Yule mfalme kafurahia bure, lakini hakwenda kumbusu. Lakini pia hata kama amembusu, idha jaa dhararaini ikhtar aisaruhuma, yanapokuja madhara mawili basi chagua yale mepesi. Pia alichagua madhara mepesi kwa ajili ya kuepusha madhara makubwa, ili sahaba wa Mtume asipate kuuawa. Mahala shahid, kisa kina mafundisho ni kuonesha tahammulu shadaid fillah. Wallahi, kuwa na udhibiti, kuvumilia shida kwa ajili ya Mungu. Na hii inaenda katika maana nyingi. Wengine hata hiyo kuamka asubuhi kwa ajili ya Allah tunashindwa. Kuvumilia usingizi, kusimama kiamu laili tunashindwa. Ndio maana hatufanikiwi. Hawa walifika mbali sana hawa. Ukisoma hapa kuna ayatu Qurania katika hii Hayati Sahaba, nyuma nyuma wanasema kanu kama antum, hawa walikuwa kama ninyi, wakicheka kama sisi, lakini fi qulubihim, katika roho zao mna imani kama majabali. Kwa hiyo kanu kama antum wasatakununa kama kanu, wao kama ninyi na ninyi mtakuwa kama wao, lakini kama mtafanya tadhihiyati, mihanga mbalimbali. Kwa hiyo kisa hichi kitufundishe kuvumilia shida na kuna ujira wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya reti ingekuwa si hali Ningeeleza kwa upana kidogo, lakini pia mbele yake au kabla ya hiyo mlango wa nyuma kuna mateso ya Khabbab bin Aratu, lakini tutamtafutia mlango mwingine au pengine katika kipindi kijacho tutamtaja. Na haya yote ni fadhila ya Rajab. Hii Rajab imekuja na mambo mengi, kwa hiyo tutasoma inshallah mlango baada ya mlango katika hayatu sahaba ili tupate kunufaika na masahaba wetu. Naomba nikome hapo kama nilivyosema. Sasa upande wa pili mfupi.